Taarifa imetuonyesha vile vile nishati safi ya kupikia ambavyo imepewa kipaumbele kikubwa sana kwenye taarifa hii. Nataka niwaombe wote tuendelee kwenda kuisoma ili tujue kitu gani tunaweza kufanya. Washiriki, nimejua nimeongea mambo mengi, nataka nimalizie tena kwa kuwapongeza sana sana EWURA kwa taarifa zenu nzuri hizi ambazo zinatupa mwanga sekta zetu zinakwenda wapi. Juzi nilipata bahati ya kuzindua taarifa ya maji. Tuliona ambavyo mlionyesha picha kwa mkoa na kwa wilaya. Na kwenye hii ripoti mtakapoisoma, mtaenda mtaangalia mkoa gani unaongoza kwa disruption. Sitaki kuwataja hapa leo. Wameorodheshwa kwenye ripoti kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Na mkurugenzi wa TANESCO sijui yuko hapa na mwenyekiti. Wapo? Wako hapa. Nenda ukakae na wataalamu wako muipitie ripoti. Na nataka nione hii ripoti inakaa kwenye website yenu, kwa sababu ninyi ndio mnakutana na wananchi wengi kuliko mtu yoyote kwenye sekta ya nishati. Twende tukajifunze kwenye hiyo mikoa ambako kuna disruption nyingi, sababu ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku Watanzania wanahitaji umeme wa uhakika.